Amen. Anatuambia vile tulivyompokea, basi tuendelee hivyo hivyo kumjua zaidi, na yeye atatimiza yale ameahidi. Amen. Tuna mapungufu mengi katika ulimwengu huu ambao sisi tunaishi, lakini tumaini letu liko kwa nani? Kwa Mungu. Amen. Tumaini lako liko kwa nani? Kwa Mungu. Kuna watu wanaenda gerezani sababu hawana pesa na sababu hawana kujuana na mtu yoyote, wanafungwa, wanatumikia jela mpaka inaisha. Amen. Kuna watu wanatolewa kwa nafasi za kazi sababu hawana mtu anawajua na pia hawamtegemei Mungu. Kuna nafasi watu unaamka asubuhi, bosi anakuambia kazi imekwisha bila sababu, hauna pa kwenda. Amen. Ndiyo maana Paulo anasema lazima tujifundishwe. Halo, lazima tufundishwe. Mtu ajue ya kwamba kila mtu duniani aliye na sehemu wa karne hii ambayo sisi tuko, karne hii ambayo sisi tuko, anatafuta nafasi pale ambapo anapoishi huwa amepazunguka. Biblia inasema kwamba hiyo ni security, kuzungusha boma lako ama kuweka ukuta ama kuweka fence, hiyo ni security. Amen. Hapo ndio Mungu anajua unaishi, hapo ndio Mungu anajua unakaa. Kwa hivyo saa ile shida inatokea, unasema God take care of my land, lakini Mungu hawezi kujua shamba lako kama alina mipaka. Amen. Mpaka uwe na mpaka. Wewe Mkristo, huwezi kaa unashiriki maneno ya waulimwengu ya kina Genesis, unashiriki maneno uko kwenye matusi, uko kwenye nini, kama wivu ni mshirikina, lakini bado unakuja kuomba. Mungu hatakubariki, utaona tu mpaka mwisho. Amen. Hey, mimi nimeishi kiasi cha miaka, nimeona watu wamekufa kwenye dhambi na wale waliokufa kama wanamjua Mungu vile wanafanana. Labda hujui watu wanafanana vipi, lakini aliyekufa kwa Mungu ana tofauti. Aliyekufa kwa dhambi anaoza haraka sana sana. Amen. Hey, maanake Mungu hawezi kumkausha, maanake alikuwa yuko na yeye. Mungu alimwacha kitambo. Lakini Mungu anatayarisha mpaka mwili wako ukienda kufa. Maanake siku hiyo anajua yeye mwenyewe. Amen. Kwa hivyo anakutayarisha. Nisikieni vizuri. Kama una majukumu yafanye. Usipoyafanya umfanyii mchungaji, ufanyii kanisa, ufanyii mtu yote yule, unajifanyia mwenyewe. Amen. Kuna mwanamke mmoja alikuwa kazi yake kushona vitambara akiweka kanisani, anaitwa Dorcas katika Biblia. Amen. Alikuwa si mhubiri, alikuwa anafanya vitendo. Amen. Sasa kile kitendo ambacho unafanya, unafanya huduma ya Mungu. Si lazima usimame hapa juu ya madhabahu, hapana. Unafanya huduma ya Mungu. Ifanye willingly, usisukumwe na mtu. Kuna siku za tabu, na Biblia inasema kila kitu na wakati wake. Wakati ule wa tabu, kilichofanya kizuri kitakuwa ni akiba yako, itakuwa ndio hazina yako inakusaidia. Amen. Peter aliposikia ya kwamba Dorcas amekufa, yeye mwenyewe alisikitika. Amen. Alisikitika. Lakini kwa vile waumini walikuwa wamekataa kile kifo, mpaka wanamchallenge Mungu, wanamwambia Mungu, kumbuka hivi na hivi kwa Dorcas. Kwa hivyo Peter akiingia Alipata katika ile atmosphere ambayo alikuwa wako kama kuna upeo wa Mungu. Amen. Kwa hivyo Peter hakuwa na kazi kubwa, alinena tu tokeni nje, na akatamka neno, Dorcas amka, na akaamka. Inadhihirisha kwamba neno la Mungu lina nguvu kwa mtumishi wake. Amen. Neno la Mungu kwa mtumishi wake lina nguvu kama linaashiria utukufu wa Mungu. Ndipo sasa atakwambia mhubiri, kuanzia leo hautakosa tena, akishiria kwamba Mungu atakupa. Amen. Wakristo ni lazima wafundishwe wamjue Roho, ndiyo mambo yatakuwa vizuri. Tusome mstari wa 17 katika Wakolosai, hata sio Wakolosai, Ephesians verse 17. The same chapter verse 17. Yeah, 4:17. Amen. Paulo anawaambia watu wa Efeso jinsi ya kutembea kwa Kristo. Ndiyo sababu hii Mungu ameweka katika kanisa lake makuhani ili wachochee nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha ya waumini. Amen. Maanake muamini akipata Roho Mtakatifu hautamsukuma kwa kazi. Haleluya. Nasema hivi, hello. Kama mtu atamka asubuhi asioge, jioni asioge, kesho asubuhi amke asioge, saa 8 akitembea akipita karibu na utasikia harufu ya binadamu. Amen. Ama utasikia? Amen. Mimi nimeuliza, wewe umeamka asubuhi hukuoga, usiku hautaoga, kesho asubuhi pia usioge, alafu ifike saa 5 kesho kutwa yake utakuwa unafanana vipi? Haleluya. Maneno ya Mungu ni ya mafumbo. Yesu akitoa amri, hii ni amri alitoa ya kwamba msiwache kuomba mpaka mwisho. Kuomba haina masaa. Akasema kwamba kama uombi kwa kutamka unakariri katika moyo. Amen. Hey, katika moyo. Ndio tunaona mambo mengi mabaya yanakupita pita tu. Ukipita huku nasikia kulifanyika huku. Amen. Maanake Mungu amekuepusha. Sio kwamba wewe ni bora, unajaribu tu kumsongelea. Mungu anaumba na Mungu anaua. Ama muamini hiyo? Nasema kwenye Deuteronomy. Mungu anaua. Tena yeye ni mwenye huruma zaidi ya mtu yoyote yule, kiumbe chochote. Yeye ni Mungu wa huruma, lakini bado anaua. Amen. Aliua watoto Na watoto wa Misri wote waliofuata Israeli waliangamia, kasoro Farao peke yake, apeleke nyumbani habari. Amen. Akiwatoa Israeli utumwani Egypt, aliua wote wale waliojaribu kuwazuia. Hakuna mtu mwingine aliwaua, ni Mungu mwenyewe aliwaua. Kuna watu walipokuwa katika kambi